Kampuni ya bia ya Tanzania TBL, ya nini? Ya bia TBL imeomba ruhusa kutoka serikalini, imepeleka maombi Wizara ya Fedha ikiomba kuruhusiwa kuagiza bulk wine, waini yani kwa wingi kutoka nje, lakini sisi tuna zabibu hapa. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Wizara ya Fedha isiwape kibali cha kuagiza bulk wine kabla hawajaonyesha mikataba ya kununua wine na mchuzi wa zabibu unaozalishwa Dodoma. Yaani watuonyeshe kwamba mwaka huu tuna mikataba na wakulima 500 watakaozalisha kiwango hichi cha zabibu, ndio waagize, wapewe kibali cha kuagiza wine. Haiwezekani kabisa, yani kuifanya hii sekta ni sekta moja ya kukaa kichwa cha mwenda wazimu. La pili, TBL inaagiza kutoka nje shayiri kwa ajili ya kuzalisha kimea wanachotumia kuzalishia bia, wakati Tanzania tuna wakulima wa shayiri ambao wanahangaika na soko. Kwa hiyo tutaangalia swala la sera, na mimi nitumie nafasi hii kuambia TBL wana option hizi mbili, kwamba kama wanataka kuingiza shayiri ndani ya nchi, wakulima wote wa shayiri wa Tanzania waliozalisha shayiri yao iwe imenunuliwa. Hawajanunua shayiri ya wakulima wa Tanzania, hawaruhusiwi kuingiza shayiri kutoka nje. Na cha pili, wafungue kiwanda cha Kilimanjaro walichokifunga, kwa sababu kitendo cha wao kufunga kiwanda mikoa ya Manyara na Arusha na wapi, wameshindwa kuuza shayiri yao. Matokeo yake wakulima wanateseka na shayiri kwa muda mrefu.